Wherever we may pass, if we are new, at work, at our journey, anywhere we could be, people will be able to saw us and say, when they heard what we are talking, they could be able to know that we are a Christian.
Tuwe wageni, tuwe kazini, tuwe msafari, mahali pote tunapokuwa tu, watu watuonapo wasikiapo masemi yetu, wasikiapo mazungumzo yetu, waseme kama ni Wakristo. Sana.
May God forgive us.
Ndio kwa maana Paulo anasema sisi ni barua.
That's why Paul said, we are the epistles.
Yaani hivi tuko hapa, tunapotoka kule nje, ingelikuwa vema mwenendo wetu, tabia yetu, waseme kama sisi ni Wakristo.
The way we are here, when we get out there, it's good our character, our behavior, people could be able to read that we are a Christian.
Bwana tusifiwe sana.
May God.
Tunamshukuru Mungu
We thank God
kupata hii neema ya pekee
for giving us this special opportunity
kuwa mbele ya watakatifu wa Mungu
to be in the presence of the people of God,
ili tupate kuchangia neno la Mungu.
so that we may share the word of God.
Na kwa kweli
The truth is,
ya kulala na kuamka si kawaida.
to sleep and to get a chance to wake up, it's not an unusual thing.
Kulala na kuamka si kwa nguvu zetu,
To sleep and wake up, it's not by our power.
na kulala na kuamka si kwa akili zetu,
And to sleep and wake up, it's not by our knowledge.
na kulala na kuamka si kwa ujanja wetu,
It's not by what we can do,
bali kulala na kuamka ni neema toka Mungu.
but it's for the grace of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na tunapopata kibali kuja nyumbani mwa Mungu
When we get an opportunity like this to be in the house of the Lord, it's something to thank God for.
ni jambo la kushukuru sana. Walio wengi
So many people,
wangetamani muda kama hii,
they would like to get this opportunity, but they didn't get this grace.
lakini hii neema haikuwafikia. Wengine ni wagonjwa, wengine wamefungwa, wengine wanakuwa na mashida mbalimbali
Some are sick, some they are in prison, some are just having some different problems.
ambao haiwaruhusu wakuje hapa.
Problems didn't allow them to be here today.
Lakini ikiwa mimi na wewe tumepata hii neema,
But if you and me, we get this grace from God, it's something to thank God for.
ni jambo la kushukuru Mungu. Kama vile Daudi anasema, nalifurahia waliponiambia nini nyumbani mwa Mungu.
As David said, I was happy when they told me to go in the house of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na bila kukawia,
Without wasting our time, we're going to open our Bible.
tutafungua Biblia zetu. Nitamsihi mtumishi Agano pale atufungulie Biblia.
The man of God, Agano, going to open the Bible for us.
Tufungue Wakorintho wa pili
We're going to open the 2 Corinthians
sura 3
chapter 3,
mstari wa 2 mpaka wa 3.
verse 2 up to 3.
Wakorintho wa pili,
2 Corinthians,
barua ya Paulo mtume kwa Wakorintho wa pili
the book of Paul to Corinthians,
sura 3
chapter 3,
mstari wa 2 mpaka wa 3.
verse 2 up to 3.
Karibu mtumishi wa Mungu akusomea pale.
Soma katika Wakorintho wa pili 3:2-3 nasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Ndio. Ndio.
Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Ndio.
Amen.
Amen. Bwana msaidie sana watu wa Mungu.
Praise God, people of God.
Tunakuwa na neno
So we have the word of the day.
na tunamshukuru kwanza Mungu.
First of all, we thank God.
Kama Biblia inatuambia kwamba
As the Bible says,
jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
the way God so loved, God loved the world,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
even give his only begotten Son.
kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
So whatever believe, not perish, but to have the eternal life.
Bwana msaidie sana.
Praise God.
Yesu kwa ajili ya kupenda ulimwengu,
Jesus Christ, because of loving the world,
kwa ajili ya kupenda mwanadamu,
because of loving a man, he left heaven, the holy place and glorious place,
aliacha mbingu, pahali patakatifu na utukufu, ambapo alikuwa akifufuka usiku na mchana.
the place where he was glorified day and night.
Wamalaika walikuwa wakimwabudu usiku na mchana, wakimwambia mtakatifu, mtakatifu.
Angels were worshiping him day and night, telling him, holy, holy.
Lakini aliona haitoshi.
But he saw all that wasn't enough.
Kwa ajili Na kwa ajili yangu.
Because of you and me.
Alikuwa mzaliwa vile mwanadamu,
So he was looking, he came as a man in the flesh, and then he was crucified.
akavaa mwili, akasulubiwa, akateswa ili mimi na wewe tuokolewe.
He was crucified so that you and me could be saved.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Na akapaa mbinguni
And then he was back to heaven.
na akatuachia sasa kazi.
And then he left the work or the job for us to do.
Yesu alikuja ulimwengu, alifundisha, alihubiri na alipomaliza kazi akarudi mbinguni.
Jesus came to the world. He teach. He preached. And when he done all his work, he go back to heaven.
Sasa kwa leo Yesu hayuko tena hapa, lakini alituachia kazi,
And today, Jesus is no longer here with us. But he left the task for us to do.
alituachia mimi na wewe.
He left something for you and me.
Sasa Yesu anapenda kupitia mimi na wewe watu wamuone sasa.
Now, Jesus would like, through you and me, people could see him.
Bwana tusaidie sana.
Praise God.
Yesu hayuko tena, alifanya kazi, akamaliza kazi yake, akaenda mbinguni.
Jesus is no longer here. He is done with his work. He is done with his work. And then he went back to heaven.
Sasa anapenda sasa
Now he would like to see, to be seen through you and me.
aonekane tena kupitia wewe na mimi, watu wamuone tena Yesu.
People could see him again.
Bwana msaidie sana.
Praise God.
Ndio maana somo letu la leo tunasema sisi ni barua.
That's why the topic of the day, like we are the letters.
Sisi ni barua.
We are the letters.
Sisi ni barua.
We are the letters.
Yaani Yesu anapenda
As Jesus would love, through you and me, people could praise him.
kupitia mimi na wewe watu wamtukuze. Kupitia mimi na wewe watu wamsifu Mungu.
Through you and me, people could worship him.
Kupitia mimi na wewe watu watangaze matendo makuu ya Mungu.
Through you and me, people could testify the glorious things of God.
Wanapokuona, wanaponiona, wanasema jina la Bwana libarikiwe.
When they saw you, when they saw me, so that they may praise the name of the Lord.
Wanasema sifa zimrudie Mungu.
So that they may say the glory be to God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kule kwetu Afrika,
Back home in Africa,
ukiangalia Waislamu
when you saw Muslims, we recognize them
tunawatambua mara nyingi wanapovaa makanzu ya mweupe,
when they wear their clothes.
wanapopita barabarani tunasema hawa ni Waislamu.
When they pass, easy to say that this is a Muslim.
Bwana tusaidie sana.
Praise God.
Lakini sisi Wakristo hatuna vazi tunavaa kuonyesha kama sisi ni Wakristo.
But for us as a Christian, we don't have any clothes to wear to show that we are a Christian.
Hatuna uniform ya kusema tuvale na sisi kupita kule nje watu watuone waseme kama hao ni Wakristo.
We don't have any uniform so that we may wear it. When we pass out there, people may see us and say, this is a Christian.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Ndio maana Paulo anasema kwamba sisi ni barua.
That's why the Bible says, Paul said, that we are epistle.
Na hii barua Paulo anasema hapa,
And the epistle that Paul was talking here, to read this epistle, you don't have to go to school.
yani kwa kusoma hii barua haihitaji kwenda kwa masomo, hapana. Haihitaji ujifunze ili uende kwa masomo wakufundishe kisha ndio kuja kusoma hii barua.
You don't have to go to school so that you can learn and then you may be able to read this epistle.
Haiko vile, hapana.
It's not like that.
Paulo anataka sema nini?
The Bible says, when it says we are the epistle, means that you and me, as a Christian, for this day, it's very hard to differentiate a Christian and a pagan.
Anasema sisi ni barua. Yaani mimi na wewe kama vile Wakristo kwa siku ya leo inakuwa shida kutofautisha Mkristo na mpagani. Wanatumia sana.
Amen.
Mwimbaji mmoja akaimba
One singer sing,
akasema ni mchanganyiko.
it's now confusion.
Alitafuta dunia
He went to look the world, and then he found the world in the church.
akaikuta mkanisa, na kanisa nayo akaikuta mdunia.
And then he went in the church, and he found the church in the world.
Inakuwa mchanganyikio.
So it's now confusion.
Anataka sema nini?
What he wants to say, these days, very hard to differentiate a Christian and a pagan.
Kwa siku ya leo inakuwa vigumu sana kutofautisha Mkristo na mpagani. Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Na hiyo sio mission ya Yesu, hapana.
And that is not the plan of Jesus.
Yesu anapenda kwamba kupitia mimi na wewe mahali tutapokuwa watu watuone kama sisi ni Wakristo.
Jesus would love through you and me, wherever we may be, people may see us as a Christian.
Bwana msaidie sana.
Praise God.
Yaani kuwa Mkristo sitakwambia uandike nyuma ya nguo unavaa mimi ni Mkristo,
Means to be a Christian, you don't have to write something on your back or anything on your front or anywhere to say that I'm a Christian.
au uandike huko mbele, au kuna sababu sio mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Haitoshi, hapana.
That's not enough.
Hata useme kama wewe ni Mkristo, hata uambie wewe ni Mkristo, hiyo haitatengeneza
Even say you say that you're a Christian, even if you're seeing that, That you are Christian.
Ulimwengu unapenda siku ya leo waone ule Kristo ndani yako kupitia matendo na mwenendo, waseme kama wewe ni Mkristo.
The world would love to see today the Christ in you, that through your character they may be able to say you are a Christian.
Ndio maana Paulo anasema kwamba sisi ni barua.
That's what the Bible says. We are the epistle.
Anataka sema nini?
What you would like to say?
Sisi kama vile Wakristo, kwa kusema ulimwengu
As a Christians, for the world to be able to know that this is a Christian or this is a pagan, or any people out there be able to see that you are a Christian,
ujue kama mtu ni Mkristo, au sema kama wapagani au watu wa kule nje wakujue kama wewe ni Mkristo, haitoshi waende kwa masomo, hapana.
it doesn't need for them to go to school to learn.
Au ayombe kufanya maji, hapana.
It doesn't need for them to do any miracle.
Au aombe aluma nilete, hapana.
They don't have any to wear any glasses.
Lakini inabidi tu kupitia mwenendo wako, masemi yako,
What is needed is through your character, your what you speak, the way you wear.
mavalio yako. Angalia Petro,
See just Peter in the Bible, the disciple of Christ.
mwanafunzi wa Yesu, alikaa na Yesu, walitumika pamoja na Yesu, lakini wakati wa mateso,
He was with Jesus. He walked with Jesus. When the time of suffering, because of the suffering,
kwa ajili ya mateso alitaka kumkana Yesu.
he was ready to deny Jesus.
Lakini Wayahudi walipomtizama tu wakasema, huyu ni wa Yesu.
But the Jews, when they looked at Peter, they said he was also with Jesus. And then he said no.
Alikataa, alikana kabisa.
He refused and said, they said, Peter, what you going to tell us?
Wakamwambia Petro, utatuambia nini? Hata kusema kwako, hata kutembea kwako, wewe ni wa Yesu.
Even the way you say, the way you talk, the way you walk, it only shows that you walk with Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hiyo ndio Yesu anapenda.
That's what Jesus required.
Kujiandika Yesu, kujiandika Mkristo, au wanasema kote mimi ni Mkristo, haitoshi, hapana.
To write yourself that I'm a Christian, or to speak everywhere that I'm a Christian, that is not enough.
Ulimwengu wa leo wanapenda waone huyo Yesu ndani yetu.
The world today would like to see Jesus in our life.
Na utamwona namna gani?
And how they're going to see him?
Kupitia mwenendo, kupitia masemi.
Through our character, through what we speak.
Yaani kote utakapokuwa,
So wherever we may be, even if you are new there, even they know you there, wherever you are at work, in a journey, wherever you may be, the world, when they looked at you,
uwe mgeni, uwe unajulikana, uwe kazini, uwe safarini, mahali utakapokuwa, yani ulimwengu inapokutazama hawahitaji wafanye kitu hiyo kwa Mkristo, hapana.
they don't need any to wear any glasses to see you as a Christian.
Hawatafanya neti wakati kama wewe ni Mkristo.
They don't need to wear any glasses to show you that this is a Christian.
Au hawatafanya kwa masomo ndio waseme kama wewe ni Mkristo.
So that they may go to school to learn, be able to know that you are a Christian.
Yaani mahali pote Mkristo yuko,
So wherever a Christian is, wherever he is, even if at work, any other new place, they don't know him.
awe mgeni, awe kazini, hata kwenye hawamjui, watu wanapomtazama tu, matendo, kusema, kujibu,
When people saw him, the character, the talk, wherever he all the response, the clothes, the way he wear, people will be able to say this is a Christian.
hata mavalio tu, watu waseme huyu ni Mkristo. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hiyo ndio kazi Yesu anapenda tufanye hiyo.
This is the work that Jesus would like us to do.
Mwimbaji anasema mahubiri
The singer said, the preachings or teaching and sing songs, it's not enough to bring people to Jesus.
na nyimbo haitoshi kuleta watu kwa Yesu. Mahubiri na nyimbo
The songs and the preachings and songs, it's not enough to bring people to Jesus.
haitoshi kuleta watu kwa Yesu, lakini mwenendo ulio bora.
But the good character, amen.
Bwana asifiwe sana. Hata nihubiri, hata nijiandike mimi ni Mkristo,
Even though I preach, even if I write myself that I'm a Christian, even I write to myself that I'm a pastor, you see today,
hata nijiandike mimi ni pastor. Unaona, kwa siku ya leo upagani
pagans,
inakuwa démodé.
it's like an old-fashioned thing.
Upagani kama inakuwa démodé.
So our word pagans is now old-fashioned.
Kila mtu leo anajiita Mkristo.
Everyone today would like to be called a Christian.
Unakuta mwizi anajiita Mkristo.
A thief wants to be called a Christian.
Unajikuta mlozi anajiita Mkristo.
A witchcraft wants to call himself a Christian.
Unajikuta escroc anajiita Mkristo.
Any person wants to call himself a Christian.
Sasa ulimwengu unachanganyikiwa sasa.
And the world is now in confusion.
Kila mtu ni Mkristo, kila mtu ni Mkristo.
Everyone is a Christian today.
Ndio maana kujiita Mkristo
That's why to be called as a Christian, it's not enough.
haitoshi. Au kuwa mwimbaji, au kuwa mhubiri, au kuwa pastor,
Or to be a singer, or to be a preacher, or to be a Jesus.
Kwa sababu kwa siku ya leo watu wanakuwa wahubiri wote kwa siku ya leo.
Because today, everyone is a preacher today.
Utakuta hata mlevi na Biblia,
Even an alcoholic man could be also carrying the Bible.
hata mpagani naye.
Any pagan could carry the Bible.
Ndio maana mahubiri na nyimbo tushuke kwa Yesu,
So preachings and songs, it's not enough to bring people to Jesus.
lakini mwenendo ulio bora.
But the good character.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tunampokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
When we receive Christ as our Lord and Savior,
mara moja Roho alikuwa anapata nafasi katika maisha yetu.
once the Spirit of God gets a space in our lives, the Bible says, those who have been led by the Spirit of God, those are the children of God.
Biblia inatuambia kwamba wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Mtu wa Mungu, Mkristo ambaye anapaswa kuwa na Mwokozi wa maisha yake,
People of God, any man and any Christian who receives Christ as the Lord and Savior, he must be led by the Spirit of God.
ni sharti aongozwe na Roho Mtakatifu. Na unapoongozwa na Roho Mtakatifu,
And when you are being led by the Spirit of God, that's when you saw someone change.
unakuta mtu anabadilika. Unakuta ya kale yamepita, sasa anakuwa kiumbe kipya.
Then all the things passed, and now he became a new creature.
Kwa sababu hajaongoza tena mwenyewe, hapana.
Because he's no longer led by himself.
Anaongozwa na Roho Mtakatifu.
He's now led by the Spirit of God.
Huyu Roho ambaye tumepokea, yeye anakuwa mwalimu, anakuwa anakuongoza mara kwa mara.
The same Spirit that we receive is now become our teacher. He now starts leading us.
Anakuambia sema hivi, fanya hivi, vala hivi.
He taught you how to talk. He taught you how to do, how to wear.
Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
That's the work of the Holy Spirit.
Na tunapoongozwa na Roho Mtakatifu sasa, tunakuta kule ulimwengu sasa, tunapopita, tunapotembea, si lazima tuandike Wakristo hapana.
When you are being led by the Spirit of God, that's when you saw the world out there. When we pass, when we walk, we don't have to write anything that we are a Christian.
Lakini tunapoongozwa na Roho Mtakatifu, tunakuta sasa tunakuwa barua sasa.
When we have been led by the Spirit of God, that's when we become a good epistle.
Yaani kwa kusema kama mtu ni Mkristo,
To say that someone is a Christian, it doesn't need someone to go to school to know that.
si lazima ende kwa masomo, hapana. Ataona tu mwenendo wako, tabia yako,
He will just show your character and behavior,
akasema huyu ni Mkristo.
and they'll be able to say, this is a Christian.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Akasema huyu ni Mkristo huyu.
They will say, this is a Christian.
Na hiyo ndio kazi Yesu alituachia hiyo.
And this is the work that Jesus left for us.
Acha tuhubiri Injili
Let us preach the gospel
kupitia mwenendo na tabia.
through our character and our behavior.
Kusema sema tu haitoshi,
To speak and say a lot of things about ourselves, it's not enough.
au kuhubiri kupitia nyimbo haitoshi,
To preach through songs, it's not enough.
lakini acha kupitia mwenendo wetu, acha kupitia matendo yetu, watu watuonapo na Wakristo watuonapo na wapagani watuonapo, sifa zimrudilie Mungu.
But let's through our character, through our character, people may be able to see us, the Christians may see us, the pagans may see us, and then the glory be to God.
Bwana nisaidie sana.
Amen.
Unakuta Wakristo wa leo
You may see so many Christians today, when it is where there is another Christian people, then he's a Christian at that time.
anapokuwa kwenye Wakristo wako, yeye naye ni Mkristo naye anaishi kwa vile Mkristo.
He lives as a Christian.
Anapokuwa kwa wapagani nao
When he's with the people who doesn't believe, and then he behaves as a one of them.
anakuwa vile mpagani. Sasa swali linakuwa sasa,
And then the question is,
Ukristo uko wapi?
where is the Christianity?
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Ndio maana unakuta kwa siku ya leo wapagani wengi wanashindwa kuja kwa Yesu
That's why you may saw today, so many pagans, they don't want to come to Jesus because when they saw us, the only difference between us and them, because we came to church, that's the only difference.
kwa sababu wanapotuona tofauti tu, kwa sababu sisi tunakuja kanisani, ndio tofauti tu. Wewe unakuja kanisani, yeye anabaki nyumbani.
You came to church, and then they stayed home.
Lakini unaporudia nyumbani, matendo ya Mkristo
But when you go back home, the character for you as a Christian and the character of that pagan is just the same.
na mpagani hakuna tofauti. Sasa mpagani anasema, nikienda kule sasa nitapata nini?
And then the pagan just said, if I go to church, what am I for going?
Mbona Wakristo wanaleta Wakristo kila siku?
Because the same people who call themselves Christians, the only difference for them and me, because I stayed home.
Naona tofauti tu. Mimi nabakiaga nyumbani, lakini kila siku naenda kanisani.
Because they go to church every day.
Lakini unaporudi kanisani, tunapokaa nyumbani, tunapokuwa kanisa kazini, matendo ya yule mpagani na Mkristo
And when they come back home, when we sat together, when we are together at work, my character as unbelievers and the Christian, there's no difference.
hakuna tofauti. Sasa kwa nini kuokoka sasa?
So why to get saved?
Kwa nini kwenda kanisani sasa?
Why to go to church?
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Inakuwa shida kwa siku ya leo.
It's now a very challenging issue.
Inakuwa shida kuleta wapagani kwa Yesu.
Very hard things to bring people from the world to Jesus.
Sisi ambao tunawahubiri, mpagani anaangalia matendo yako na yake,
Because to say that we preach them, they first looked our character.
hakuna tofauti.
They saw no difference.
Sasa najiuliza, kwa nini
Now they ask The preacher who is preaching me,
Huyu bwana kila mara ananiambia habari ya Yesu,
the person who always told me about Jesus, the only difference,
tofauti tu. Kila Jumapili anaenda kanisani, lakini anaporudia nyumbani
every Sunday, they went to church. But when they come back home,
kama ni kuteta,
well, if it's about criticizing people, they do the same thing.
siwezi tunafanya ni kazi. Kama ni kutukana watu, siwezi tunatukana watu.
If it's about to insult others, and we do the same.
Sasa kama ni kudharau, sio tunadharau.
If it's about insulting people, we all do that.
Kama ni kiburi, tuna kiburi.
If it's about to being yourself like proud, we all the same.
Sasa unakuta watu wa ulimwengu,
Then you saw the unbelievers, those we call the pagans, they don't understand us.
watu sasa wapagani, wanashindwa kutuelewa. Wanatuhurumia sana.
Amen.
Wanashindwa kutuelewa.
They don't understand.
Na wanaposhindwa kutuelewa sasa,
And when they don't understand our lives, and then it became very hard for them to come to Jesus.
unakuta wanashindwa kumjia Yesu. Sasa ujiulize, kwa leo
Now ask yourself, today,
Wakristo wanaongezeka kila siku.
Christians have been adding every day.
Ukiangalia hesabu ya Wakristo wanaongezeka kila siku,
The number of Christianity has been increasing every day.
na maasi yanazidi kuongezeka.
And the evil keep increasing also.
Wale Wakristo wanaongezeka kila siku,
The Christianity keep increasing every day.
watu wenyewe wanafanya maasi tena.
And the same people who call themselves Christians are the same who do evil.
Sasa unajiuliza sasa, watu wanaenda wapi?
And then you ask yourself, where are people going?
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Hesabu ya Wakristo inaongezeka kila siku.
The number of Christians increased every day.
Na wale Wakristo wenyewe wanafanya vitu yenye havifikiriki.
And the same Christians keep doing evil things.
Na kisha tunasema tunaenda mbingu.
And then we say we are going to heaven.
Sasa tunaenda mbingu ya nani?
Which kind of heaven are we going?
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Ndio unakuta kunakuwa mchanganyiko sasa.
That's why it's now confusing.
Unakuta kwa siku ya leo inakuwa vigumu kutofautisha Mkristo na mpagani.
That's why today it's very hard to differentiate a Christian and a pagan.
Na hiyo si kweli, watu wa Mungu.
And that's not supposed to be like that.
Unakuta kupitia mimi na wewe, kupitia matendo yako, kupitia mwenendo wako, jina la Yesu linadharauliwa usiku na mchana.
True, because through you and me, through our character, through our lives, now the name of Jesus has been insulted day and night.
Jina la Yesu linadharauliwa usiku na mchana.
The name of Jesus has been insulted day and night.
Na inakuwa shida.
And now become a problem.
Bali kwa ajili yako na kwa ajili yangu,
Because of you, and instead of you and me, people could glorify God.
watu wamtukuze Mungu, watu wamsifu Mungu, lakini inakuwa shida sasa kwa ajili yako na kwa ajili yangu sasa.
People could praise God. Instead, because of you and me today, people now insulting God.
Watu wanamdharau Mungu, na wanadharau kazi ya Mungu.
People are now insulting the work of God.
Na inakuwa shida.
Now become a problem.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Ndio maana Paulo anatuambia mchana wa leo, anasema sisi ni barua.
That's why Paul said today, so we are the epistle.
Anapenda mimi na wewe tuwe barua,
I would like you and me to be able to be this good. So wherever we may pass, if we are new, at work, at our journey, anywhere we could be, people will be able to saw us and say, when they heard what we are talking, they could be able to know that we are a Christian.
tuwe wageni, tuwe kazini, tuwe msafari, mahali pote tunapokuwa tu, watu watuonapo wasikiapo masemi yetu, wasikiapo mazungumzo yetu, waseme kama ni Wakristo. Bwana asifiwe sana.
May God bless.
Watuonapo tu.
So when they saw us,
Bwana msaidie sana.
may God help us.
Tuko kanisani hivi tena, tuko kanisani
Today, as we are here, we are all in the church, and we are all relaxed.
na tunatulia kabisa. Tunatulia kabisa.
We are all relaxed.
Sisi tunajiita Wakristo.
We call all of us here that we are a Christian.
Lakini tukitoka kule nje, kila mtu atamsoma jina yake nyuma.
But when we go out there, everyone's people gonna read, everyone depend on what is written on their back.
Bwana tuhurumie sana. Tunatoka kanisani hapa.
When we left this place, but when we go out there, when we went our works, through our character, through your behavior, and they will be able to give you a name.
Lakini tukitoka kule nje, tukienda makazini, kupitia mwenendo wako, kupitia tabia yako, watakupatia jina huko nyuma. Ndio unajiita kuwa Mkristo.
And then you call yourself a Christian.
Ndio maana kujiita Mkristo haitoshi.
That's why to call yourself a Christian is not enough.
Mwenendo, tabia yako,
And when they will be able to look your character, and then people will read your name but on your back.
ndio watu wanasoma jina yako huko nyuma. Hata nijiite pastor, lakini kama niko escrow kule nje,
Even if I call myself pastor, if I'm stealing people's stuff out there, they won't call me pastor.
hawatasema pastor hapana. Watasema huyu ni escrow.
They will say this is a thief.
Bwana tuhurumie sana.
Man.
Hata niko Mkristo, lakini nikiiba kule,
Even if I call myself as a Christian, if I stole out something out there, they won't call me a Christian.
hawatasema Mkristo hapana. Watasema huyu ni mwizi.
They'll say this is a thief.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Ndio kwa maana Paulo anasema sisi ni barua.
That's why Paul said, we are the epistles.
Yaani hivi tuko hapa, tunapotoka kule nje
The way we are here, when we
Mwenendo wetu, tabia yetu, waseme kama sisi ni Wakristo.
Our character, our behavior, people could be able to read that we are a Christian.
Bwana tusifiwe sana.
May God help us.
Na hiyo sifa zitamrudia Mungu.
And all the glory will be back to God.
Na hiyo ndio injili ya kweli hiyo.
And that is the true gospel.
Mahubiri na nyimbo haitoshi.
The preachings and the songs, it's not enough.
Ila mwenendo ulio bora.
All but the good character.
Kujiita Mkristo, kujiita pastor, kujiita evangelist,
To be called a Christian, to call yourself pastor, to call yourself evangelist,
hayabadilishi kitu.
doesn't change anything.
Bwana msaidie sana.
May God help us.
Mimi na wewe jiulize, mimi na wewe sio swali kwako na.
I'll just to ask yourself today.
Jiulize mimi na wewe.
Just ask yourself.
Nipitapo huko nje,
When I pass out there, when I'm at work,
niko hapo kazini, bananitaka nani?
how people called me?
Hilo swali kwako na
How did people call you? It's just a question to answer yourself.
Napokuwa nyumbani,
When I'm back to my house, when I'm at work,
napokuwa kazini, watu wananiita nani?
what people call me?
Kila mtu ajijibu mwenyewe.
Just answer that in yourself.
Watu wananiita nani?
What people called you?
Naweza shida pastor.
I may call myself pastor, but things that I do at work, people don't see any pastor in me.
Lakini mimi naona kazi. Hawana pastor ndani yao. Wananiita majina mengine.
They just call me in a different name.
Mimi najiita mhubiri.
I call myself a preacher, but the people that I work with, they don't see that preaching in me.
Lakini natumika nao ile mhubiri unaye ndani yangu. Bwana tuhurumie sana.
And God forgive us.
Ndio maana Paulo anasema sisi ni barua.
That's why Paul said we are the epistles.
Inasemekana na kila mtu.
We have to be able to be read by everybody.
Haiandikwi kwa kibao hapana.
It's not written in something.
Inaandikwa kwa Roho Mtakatifu.
It's written by the Spirit of God.
Kwa sababu sisi wa Kristo
That we as a Christians, we are our life being led by the Spirit of God.
tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Na tunapokea kuwa anaongoza maisha yetu,
Everyone who receives Christ as the Lord and Savior, our life changed.
maisha yetu yanabadilika. Tunakuwa watu wengine.
We are now new people.
Hata mpagani anasema huyu ni Mkristo.
Even the pagans, they'll be able to see that Christianity in us.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Tusimame watu.
Stand up, people of God.
Nitakusihi
I just want you to
roho yako mwenyewe inakushuhudia jinsi ulivyo.
just deep in your heart, you know who you are.
Nyumbani kwangu,
When you are at your house, when you are at work, what people call you.
kazini kwangu, wananitaka nani? Au napotoka huko nje, watu wanasema nini juu yangu?
When I'm out there, what the people rain on me.
Kwa hiyo tutamwambie Mungu atusaidie tuwe barua.
I would like you to ask God to help us to be good epistles.